Pesa nitakayoipata nitaitumia kwa kununua muhogo.
Nimepata msaada wa laini kwa ajili ya kupata manufaa kutoka Red Cross.
Tunasema asante, tunawashukuru sana na karibuni tena.
Kwa majina naitwa Lucretia Rubandwa, ni mwajiliwa wa Tanzania Red Cross Society, idara ya maafa, na pia ni cash focal person wa National Society. Kwa sasa hivi kuna mradi wa Bahia ambao unakuwa supported na Belgian Redcross, na mradi huu unatekelezwa katika mikoa miwili, mkoa wa Mbeya wilaya ya Kyela, mkoa wa Kigoma wilaya ya Uvinza pamoja na Buhigwe. Lengo kubwa la mradi huu ni kuwezesha kaya zisizojiweza, kaya maskini, na walengwa wa mradi huu kwa ujumla kwa mikoa miwili ni 6,300. Sasa walengwa walipatikanaje? Mchakato huu tumefanya pamoja tukishirikiana na serikali. Kwanza kabisa, baada ya kukaa na serikali katika level zote, walitusaidia kutambua wenyewe walengwa. Baada ya hapo, zoezi lililofuata tulikuja kufanya kusajili na pia kufanya uhakiki. Uhakiki huo ulikuwa unafanywa kwa kuzingatia vigezo ambavyo vilikuwa vinatuongoza vya andiko la mradi. Kimojawapo kilikuwa ni kwamba mnufaika asiwe mlengwa wa TASAF. Kigezo kingine walikuwa wanaangalia zile kaya masikini. Kigezo kilichokuwa tunatumia kingine, watoto wanaojilea wenyewe na vinginevyo, vyote vilikuwa tunavi consider. Kwa sasa hivi walengwa hawa baada ya kupatikana, wanatakiwa wapatiwe pesa na kila kaya itapata 80,000. Na pesa itaingiaje? Itaingia kwa njia ya simu, na kwa sababu maeneo mengi ni ya vijijini, walengwa wengi hawana line za simu. Kwa hiyo shirika kama shirika likaamua kusajili line 6,300 ambazo zitagawiwa zote kwa wanufaika, na line hizo pia zimesajiliwa katika mfumo wa kupokea pesa. Kwa nini tumeamua kutumia njia ya simu wao kupokea pesa? Kwanza kabisa ni kwa usalama wao, wanakuwa salama zaidi kwa kuweza kupokea pesa, kwa sababu maeneo mengi unaona ni maeneo ya mipakani, kweli kuna usalama, lakini kuhakikisha usalama zaidi, taasisi kama taasisi kushirikiana na serikali pamoja na Belgian Redcross, kwa tukaona kwamba tuchukue hilo jukumu la kuweza kuwasajilia hizo line. Na pia nikisema kwa nini tumeamua kuwapatia pesa na sio vitu vingine, naweza nikasema kwamba pesa inampa mtu uhuru wa kuchagua nini anahitaji kwa wakati huo. Tunajua taasisi kama taasisi tumekuwa tukinunua vitu vingi kupeleka kwenye jamii, lakini unakuta kwa muda huo sio hitaji. Kwa hiyo tunapompatia mtu pesa, kwanza inamjengea utu kwenye jamii na pia kufanya maamuzi ya nini anachokihitaji. Sambamba na hivyo, tunakuwa tunatoa pia elimu kwenye jamii, matumizi ya pesa yawe sahihi. Yes, na tukishirikiana na viongozi wa serikali kuona kuta wanahamasishwa wafanye vitu ambavyo vitakuwa ni endelevu katika nyumba zao au kaya zao.